Studio session sasa ni rahisi sana, kwani sitafuti notebook tena kuandika mistari yangu. Nikiwa na Big Makini ni kuchana tu.
Make money, money, make money, money, money. Weka mkwanja kwanza mezani ndo kisha nichane kisha nabane kama vipi pisha uone pumzi ndogo ruti ndefu wamekwisha kabisa ome janja kama komani sababu ya dem zimbe mkwanja uone palipo patamkwa watu napiga kazi watu hatutaki.
Explore the new note.
Infinix, the future is now.
Ni kitu gani ambacho kinamsumbua ama kumtesa Hamisa Mobetto? Nadhani hakuna anayefahamu zaidi ya yeye mwenyewe. Sasa kama umetembelea akaunti yake ya Instagram, kwenye Insta story yake utakuwa umeona tangu jana amekuwa akiweka baadhi ya jumbe mbalimbali ambazo zinaonesha pengine kuna kitu anakipitia na labda amekuwa akijaribu kuongea kwa mafumbo tu na haweki wazi. Sasa leo ameweka baadhi ya posti kwenye akaunti yake ya Instagram kupitia Insta story. Posti ya kwanza imeandikwa "A person's tongue can give you the taste of the heart", akimaanisha kwamba ulimi wa mtu unaweza kukufanya ufahamu kile ambacho kipo moyoni mwake. Kwa tafsiri nzuri ni kwamba kile ambacho anakiongea mtu kinaweza kikakufanya ufahamu kile kilichopo ndani ya moyo wake. Of course hajaishia hapo, amekuja kuongeza posti nyingine ya pili, na hii imeandikwa kwamba "You are trying and Allah sees you, that's enough", kwa maana ya kwamba unajaribu na Mungu amekuona, inatosha. Na akaendelea kwa kuweka posti nyingine ambayo hii imeandikwa "I wish everyone I have ever met on my journey nothing but peace and love, whether we separated on good, bad or in different terms. I wish you well, I wish you success. May you find what you are looking for." Akimaanisha kwamba namtakia kila ambaye nimekutana naye kwenye safari yangu amani na upendo, hata kama tulitengana kwa uzuri au kwa ubaya, au hata kwa kupishana, na kutakia kila laheri na mafanikio, na ukakipate kile ambacho ulikuwa unakitafuta. Alafu hapa chini amemalizia kwa kuweka maneno ambayo yanasomeka "It is well with my soul", akimaanisha kwamba nafsi yake imeridhia, ina amani kabisa. Na hajaishia hapo, akaja kuongeza baadhi ya picha ambazo zinaonesha mtu na mpenzi wake, na hapa inaonekana huyu jamaa alikuwa anamsurprise mpenzi wake kwenda kumvisha pete na vitu vingine. Picha ya kwanza inamuonesha jamaa akiwa amemshika mpenzi wake, alafu mpenzi wake amezibwa uso ama macho, na kwenye mkono wa ua wa kulia unaona ameshika maua na nini ambayo pengine alipewa na huyu mpenzi wake. Posti ya pili inaonesha wawili hawa wakiwa kwenye sehemu fulani hivi, alafu nyuma kama bahari inaonekana, na pembeni amezungushwa maua hapo, na jamaa huyu kavunja goti ama amekunja goti akimvisha pete mpenzi wake. Akaja kuongeza picha nyingine ambayo sasa bidada ameshavishwa pete, wanakumbatiana na mpenzi wake na wanabusiana kama hivyo. So hizo ni baadhi ya posti ambazo Hamisa Mobetto ameziweka kwenye akaunti yake ya Instagram. That's why mwanzoni nikasema sijui ni kitu gani ambacho anakipitia kinamfanya pengine aweze kuweka maneno kama haya, kwamba ataonyesha na hizo posti, nobody knows, yeye mwenyewe ndo anajua ukweli. Sasa muda mfupi kabla ya Hamisa Mobetto kuweka hizo posti ambazo nimekuwekea hapo, Haji Manara aliweka picha ya Hamisa Mobetto kwenye akaunti yake ya Instagram, alafu akaandika, "Pigana mdogo wangu kipenzi, wewe ni msichana unayejitambua, nafasi yako ni mrembo kweli kweli, but huchoki kutafuta, unapenda mambo pambe, lakini huku unakubali kutoka jasho. Lao usingekuwa mdogo wangu kinasaba, ningekupa 9 ya kudumu ili upike kwa Dela Boss. Tubaki ndugu ili tufaane uzeeni na inshallah tuzikane. Hope tutakwenda dukani kwake Mobetto Styles kumuunga mkono best wangu na madera haya ya Ramadhani." So Haji Manara anaandika hapa na anasisitiza kwamba kama Hamisa Mobetto asingekuwa mdogo wake basi pengine angemweka ndani kwa maana ya kumuoa, sio? Ndio maana anasema angempa 9 ili apike kwa Dela Boss. Dela Boss hii ni aka ya Haji Manara, so anamaanisha kwamba angemweka ndani Hamisa ampikie, akimaanisha kwamba amfanye mke, sio? Lakini kwa sababu anasema Hamisa na vinasaba vya undugu na Haji Manara, basi acha waendelee kuwa ndugu na inshallah waje kuzikana huko uzeeni. Na unafahamu kwamba hawa wamekuwa ni marafiki wa karibu sana, kwa maana ya Hamisa Mobetto na Haji Manara, mbali na kwamba wote wanashabikia klabu moja. Haji Manara ni mfanyakazi na mshabiki wa Simba, Hamisa Mobetto vile vile ni shabiki mkubwa sana wa Simba. So nadhani hii inafanya watu wajiulize maswali mengi sana, ni vitu gani ambavyo pengine Hamisa Mobetto anavipitia ambavyo kwa kweli vimefanya ashindwe kuvumilia mpaka aanze kuandika baadhi ya vitu social media. Lakini Haji Manara naye kuweka picha ya Hamisa Mobetto na kuandika ujumbe ambao unalenga kama kumpa moyo hivi Hamisa na vitu vingine, lakini akaongeza vile vile hapo chini anasema isingekuwa undugu basi angemweka ndani amuoe, sio? Kama hiyo haitoshi, kwenye posti za Hamisa Mobetto ameandika zile amini, ameweka zile jumbe, alafu mwishoni akaja kuweka picha za mtu na mpenzi wake, ambapo Wapo kwenye moment fulani vya kimahaba, wanavishana pete na vitu vingine. So tafsiri yake ni nini? Kwamba Hamisa Mobetto amevutiwa na hiki ambacho kimefanyika na huyu jamaa, kwa maana akumvisha pete mpenzi wake na vitu vingine, anatamani na yeye apate hizi moments. I don't know. Ama ni mambo ya kikazi ambayo pengine yanamchanganya, na hii imepelekea aweze kushare na mashabiki zake baadhi ya vitu kwenye akaunti yake ya Instagram. Hakuna anayefahamu. Unaona mtazamo gani? Share kwenye sehemu ya comments and then subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.